Aliishi na Bibi Khadija mpaka alipokufa, ndio akaoa mke mwingine. Sheikh akamjibu akamwambia ni kitu kidogo tu, nyinyi tunaishi na nyinyi kwa siku, nyinyi mnatukosea mara ngapi? Nyinyi mnatukosea mara 100 zaidi ya zaidi na kwa siku. Lakini Bibi Khadija amekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kumkosea hata siku moja. Tena kikubwa zaidi, akatoa mali zake zote akampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, nyinyi mnaweza kufanya hivyo? Akakaa kimya. Mwisho yote ndugu zangu, ikaja bishara njema. Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unawaza? Akamwambia namhuzunikia Khadija. Akamwambia usimhuzunikie Khadija, usimhuzunikie kabisa mtu huyu. Khadija yupo katika pepo, yupo katika nyumba za lulu, la taabun wala nasab, nyumba ambazo hazina tabu wala shida. Kwa nini Allah jalla jalalu kamfanyia Bibi Khadija yote haya? Kamjengea majumba mazuri mazuri huko peponi. Yako mambo ndugu zangu waliofanya katika Uislamu, ndiyo maana Allah jalla jalalu akamthamini mwanamke huyu. Sala moja kati ya mambo sala. La pili ndugu zangu ni pale ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango linaloitwa Jabal Hira, amemuona kiumbe wa ajabu hajawahi kumuona katika maisha yake. Anatuhadithia, anasema 600 janahin qad saddat al-ufuq. Kiumbe huyo ndugu zangu ana mbawa 600 zimeenea huko na huko. Alipomuona kiumbe huyo wa ajabu akatoka mbio mpaka kwa mkewe Bi Khadija. Kafika kwenye kitanda anamwambia mkewe, zamiluni, zamiluni. Bibi Khadija akamwambia, kwani una nini? Akamwambia, nimemuona kiumbe wa ajabu mke wangu. Akamwambia, basi tulia, tulia. Bibi Khadija akatoa ushungi wake katika kichwa akaushusha katika mabega, akamwambia, ya Rasulullah, atarah, je, unamuona sasa? Mtume akasema, kalla, simuoni. Akasema, naam, basi tulia. Bibi Khadija tena akaurejesha mtandio wake katika kichwa vizuri, akamwambia sasa atara? Akamwambia naam, hahuha, huyu hapa namuona. Bibi Khadija akamwambia basi tulia, wallahi la yuhzika Allahu abadan, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha wewe hata siku moja, wewe ni Rasulullah. Angalia hikma za Bibi Khadija. Waarabu wanasema inna waraa likulli adhimi imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa basi yuko mwanamke. Kwa nini wanawake hawa tunawachia katika majumba yetu hawaswali? Wazungu wanasema behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mtu mkubwa basi mwanamke yupo. Na mfano huu ni wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija. Bibi Khadija akatoa mali zake zote kumpatia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo wanawake hawajitambui, na sisi ndio chanzo, hatuwahimizi waswali. Hebu leo tujitahidini, tukitoka kila mmoja hakikisha aje msikitini mpaka mkewe ameswali. Utaona faida yake, maisha yatakuwa magumu kabisa. Mtume alivyowathamini hawa wanawake mpaka akawapa sharaf, akawanyanyua. Zamani wanawake walikuwa wanauliwa, walikuwa Mwarabu akisikia kwamba mkewe kajifungua baby girl, anakwenda anachimba shimo anamfukia akiwa mzima mzima. Lakini leo mtume alipokuja akawapa sharaf. Katika suratu nadhani At-Takwir, Mwenyezi Mungu anasema bi ayi dhanbin qutilat, kwa madhambi gani wewe mtoto wa kike ukauliwa? Na wewe baba utaulizwa kwa nini uliua. Lakini leo angalia, wamejisahau kabisa. Tatizo ni swala. Allahu akbar. Mtume Muhammad alivyowathamini mpaka siku moja sahaba akaja akamuuliza, ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati? Mtume akasema qala ummuk thumma man, qala ummuk thumma man, qala ummuk thumma man, qala abuk. Mwanamke amepewa gold, silver na brown zote tatu kapewa mwanamke. Mwanamume amepewa kizawadi tu. Kwa nini hawajitambui wanawake hawa? Ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Ala ahla swala, ndugu zangu, swala swala. Tukiswali vizuri ndugu zangu, tutaona manufaa yake. Hata ukienda huko baada ya kuondoka katika dunia, Swali la kwanza kuulizwa, utaulizwa swala, hutoulizwa kitu kingine. Kwa nini tunakidharau kitu kama hichi? Vijana wenzangu, tuzinduke. Swala ndio mkombozi wetu, kama ulikuwa ujui. Chukua hiyo kama ulikuwa ujui leo. Swala ndio mkombozi wetu kuanzia leo. Simamisha swala tena nyuma ya imam kwa takbira ya kwanza. Ndio kosa ambalo limewapeleka watu katika moto wa Jahannam. Anasema qalu lam naku min almusallin. Jibu la pili waliowajibu watu wa motoni kuwajibu watu wa peponi, wanasema qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin. Muombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika Ijumaa inayokuja tuweze kumalizia majibu yetu haya waliowajibu watu wa peponi, ili tupate faida, iwe sababu ya mimi kuwa mtu kweli, sio mtu naqis insha Allah. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق.